Sehemu ya sita inaendelea. Sehemu ya sita inaendelea. Sehemu inaendelea. Haya. Tukija kwenye Agano Jipya, Wasabato wengi huwa wanauliza, kwa hiyo mnafundisha watu wasizini? Nyie mnafundisha watu wasiibe? Mnafundisha watu wazini? Mnafundisha watu waibe? Hakuna kilichopungua kwenye Agano Jipya hata hichi, hata kimoja. Zile zile sheria ambazo hamkijui, zile zile sheria ambazo zilikuwa ziko zinatumika kwenye Torati zimelainishwa, zimekuwa nyepesi ili zisiwalemee watu. Ni zile zile zilizokuwa kwenye Torati, ni zile zile, haijapungua hata hii, lakini zimerahisishwa, zimerahisishwa. Naomba nikuonyeshe kuhusu kwamba je, Agano Jipya inafundisha watu wazini? Agano Jipya inafundisha watu walale na wanyama kama jamaa alivyosema kwenu mnafundisha mlale na wanyama? Tuangalie majibu ya Biblia. Je, inaingia akilini? Tumsikilize Yesu kwanza. Lazima tuanze na Yesu. Yesu alipowafundisha Wayahudi kwenye ile Mathayo 19. Kwenye Mathayo 19 alikuwa anawafundisha Wayahudi wenye dini ya Kiyahudi. Tuangalie na mawazo ya hawa wa Sabato wa leo. Haya. Yohana 10 na Mathayo 19. Mathayo 19. Mathayo 19. Mathayo 19 inasema, Mathayo 19:3. Basi Mafarisayo wakamwendea, wakamjaribu, wakamwambia, je, Mafarisayo ndio wakuu wa Torati, ndio viongozi wakuu wa kushika Torati kama kwetu walivyo maaskofu na wachungaji, ndio hao wakuu wa kuongoza katika kitabu cha sheria, kitabu cha Musa, ndio wanayekishika na kukihubiria na kukiongelea. Basi Mafarisayo wakamwendea, wakamjaribu, wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruksa ya kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Swali linakuja, wanyama, mnyama hana mke mmoja. Yaani mnyama anaweza, mbuzi yoyote ukimpeleka kule, ukimhamisha, anaenda kuzaa na watoto wengine na mnyama mwingine kule. Kwa hiyo mnyama sio mtu. Mnyama sio binadamu. Binadamu utamwacha babako na mama yako, mtaambatana wawili, mtakuwa mwili mmoja. Aliyewatenganisha mwanadamu asiwatenganishe. Mnyama sio. Haya, tunaendelea. Sasa kama hapa mafundisho yanasema ni mwanamke na mwanaume, huyu msabato yameingiza vipi kwenye wanyama? Hivi mtu ambaye ni Mkristo kweli anaweza kufanya vitu vya hivyo? Anayefundishwa mafundisho ya Yesu. Walio wengi kwenye dini hawafundishi mafundisho ya Yesu kisahihi. Hivi vitu vinaongelea watu wawili. Na ndio maana inasema tukija kwenye Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza tunamjibu huyu hizi sheria nazo tuita yeye kwamba eti watu wanafundishwa wasizini. Biblia haifundishi hivyo. Biblia ina mafundisho yake, sio ya Kisabato. Sio mafundisho ya Kisabato. Biblia Agano Jipya na mafundisho yake private, hayaingiliani na Torati. Ukija kusoma katika Wakorintho wa kwanza 1:7 inasema, basi kwa habari ya mambo yale mliyoandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Sasa mafundisho haya ya Yesu Kristo yamenyoka. Hivyo anavyoniambia huyo msabato hivi havijui. Sasa kama mafundisho hayo nayo, kuna haja gani ya kuendelea kuifuata Torati? Kwa hiyo ukija kuangalia hapa inatufundisha mume ampe haki yake mwanamke, mwanaume. Imeongelea sisi wanadamu. Chochote ambacho Biblia, kwa nini mtu Biblia imesema watu tusifanye dhambi?
Haikuandika matendo ya ule mnyama, imesema tu fulani na fulani basi. Na ndio uzuri wa Biblia. Na ndio maana pale tunaposoma kwamba Torati inayofanyayo dhambi, maana imeonyesha dhambi ni nini. Torati imeonyesha dhambi ni nini. Lakini Biblia haijawezi kuweka kitu, maana kwanza kuna kitu unaweza kufanya mtu akija akakushangaa. Yaani anakiingiza akili anasema mbona haipo? Yaani anajiuliza haipo, lakini kwenye Torati kipo. Sasa hiyo Torati ndio inayofanya watu wajue dhambi na waendelee kufanya dhambi. Lakini Biblia imesema watu jinsia mbili tu, mwanaume, mwanamke. Atamwacha baba yake, atamwacha mama yake, atamwacha wazazi hao, atamwacha wazazi wao, wataambatana na mmoja, watakuwa mwili mmoja na hawaruhusiwi kuachana. Sasa je, kwenye Torati yenu mtu akizini au akiwa na mwanamke, akiwa na mtoto ambaye hana baba, inatakiwa sharti afanyeje? Sasa nyinyi wa Sabato mtaitimizaje Torati wakati bado mnaendelea kuiasi kila siku? Kila itwapo leo, kila itwapo leo Msabato anaiasi Torati. Haya, tutarudi tuangalie sasa. Nyie wa Sabato mnaosema nyie hamzini, mnawafundisha watu wazini, mnawafundisha watu afu tusome tuwaulize kimepungukiwa nini huku kwenye Biblia tunayoisoma ya kwetu, kipi kimepungua kilichoambiwa sisi tukifanye, ambacho sasa kimepungua hicho kitu kwenye Agano Jipya tukakitafuta kwenye Agano la Kale. Tuangalie kitu kilichopungua kwenye Agano Jipya, twende kwenye Agano la Kale, kwenye sheria ya Musa, ambacho kimepungua kwa Yesu Kristo tukakifate kwenye sheria ya Musa. Tuangalie. Tunasoma Wakorintho wa kwanza 6:9 inasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike. Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu. Niache huu uasherati, kwamba niache kufanya uasherati ni ukose ufalme wa Mungu, nikaende kwenye sheria ya Musa ambayo nikifanya uasherati nitauawa. Jamani, Wasabato tuwahurumie sana. Ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala waabudu sanamu, wala waabudu sanamu. Niache kujitengenezea masanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho duniani, nisikitumikie wala kukisujudia. Niache kwa Yesu Kristo ambao ameniambia wala nisikifanye. Niende kwenye sheria ya Musa ambayo watu wanasema waabudu sanamu wauawe. Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala duniani wala chini ya nchi, usivitengeneza wala kuvisujudia wala kuvitumikia. Tumeona hadi Wasabato wana misalaba kwao. Tumeona hadi Wasabato wana nembo zao. Yale sio masanamu. Niache sheria hii katika Yesu Kristo niende kufuata vitu ambavyo niendelea kuiasi Torati, niendelee kulaaniwa. Kipi kimepungua kwenye Agano Jipya? Haya, wala wazinzi wala wafilaji. Inasema wala waabudu sanamu wala wazinzi wala wafilaji wala walawiti. Biblia imesema mlawiti, Agano Jipya inaniambia mlawiti hata ulisi uzima milele, mfilaji hata ulisi uzima milele. Ni kipi kilichopungua kwenye Agano Jipya? Niende kwenye Torati nikakitafute hivi vyote ambavyo Biblia imeniambia tusizini, tusifanye haya mambo ya Sodoma na Gomora, tusifanye yote. Biblia ya Agano Jipya mbona kila kitu kimekamilika? Na mbona kinakataza, kinasema kabisa watu wafanyao mambo ya jinsia hawataurithi uzima wa milele. Haijasema kwamba wahukumiwe. Sheria yetu sisi wa Kristo haijasema wahukumiwe. Poleni sana ndugu wa Sabato, mnaoacha hizi sheria za kweli, sheria zinazokufanya upate uzima wa milele, unaenda kuishi kwa sheria ya Musa. Halafu nataka watu waache hizi sheria za kweli, amri zilizo nzuri, amri zilizo ambazo sio ngumu, tukafuate sheria ambazo ni ngumu. Tuangalie sehemu nyingine jamani.